Nashukuru kuwa katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025 nimebahatika kutembelea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, ambapo nimejionea mambo makubwa ambayo nchi yetu sasa hivi imepiga hatua kubwa katika kuhakikisha Watanzania wanapata kitu salama. Nawapongeza sana kwa kazi hiyo nzuri kama taasisi, wizara na serikali kwa ujumla. Lakini mambo makubwa ambayo nimeyaona, wananchi wamekuwa wakihangaika sana, na mara nyingi sisi ambao tunafanya nao kazi wakituambia mazao yameingiliwa na wadudu, wakifikiria kuwa dawa za wadudu wao hazipo. Lakini kitu ambacho nawahakikishia nimekiona leo, dawa zipo za kuua wadudu mbalimbali. Tena wamefanya jambo zuri sana, ziko dawa za kienyeji na ziko aina za kisasa za dawa. Kwa hiyo shime kwangu wananchi watembelee mamlaka hii na kuweza kupata elimu na ujuzi. Lakini kitu kizuri walichokifanya, wametengeneza na kipeperushi ambacho mtu wa kawaida kabisa anaweza akakisoma, akakielewa na akakitumia. Lakini naipongeza pia serikali yetu kwa utashi mkubwa wa kununua ndege ya kuweza kudhibiti wale ndege wasumbufu ambao wamekuwa wakitusumbua sana kwa jina la kwerea kwerea. Tumeona kwenye mashamba ya mpunga, tumeona kwenye mashamba ya mtama na mashamba mengine mengi, wananchi wakivamiwa pale inakuwa ni hatuna utulivu hata viongozi, kwa sababu wanajua kazi yake kubwa ya kilimo, mazao sasa yanaliwa na ndege yanaisha. Lakini sasa hivi nchi yetu ilikuwa haina ndege hiyo, ilikuwa mpaka tuazime nchi za jirani. Lakini habari njema ni kwamba sasa hivi nimeona kuwa ndege hiyo ipo Tanzania. Kwa hiyo ikitokea shida ya hao ndege, mara moja ndege hiyo itafika kutoa huduma. Kwa hiyo ni habari njema kwa Watanzania kwa kweli, na tunaipongeza sana serikali yetu na hasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anaridhia mambo haya makubwa yafanyike. Ni historia ya muda mrefu na tulifikiria haiwezekani, lakini sasa tumeona mambo yamewezekana. Lakini pia ziko njia nyingine za kudhibiti ndege ambazo wananchi wakipika hapa watapata elimu. Njia ya kuleta hiyo ndege ni ile baada ya ndege kufika shambani, lakini hapa kuna njia ya kufanya ndege wasifike shambani. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakapata nafasi ya kuja kujifunza kwenye banda hili pia, ili waweze kujifunza kujua namna rahisi ya kuweza kudhibiti wadudu hao, ndege na vitu vingine. Lakini nimeendelea kujifunza pia, ziko njia nzuri na rahisi za kuweza kutunza au kutibu magonjwa mbalimbali ya mimea, na nimeweza kushuhudia njia za kisasa zinazotumia kemikali na vitu vingine, lakini nimeshuhudia njia za kienyeji ambazo hazina gharama kubwa na mtu yote wa kawaida anaweza akazimudu. Yote haya yanapatikana katika banda hili la Mamlaka ya Kudhibiti Afya ya Mimea na Viuatilifu. Kwa hiyo ni wapongeze sana taasisi kwa ujumla kwa utashi mkubwa, ameleta mapinduzi, mambo tulio tunafikiri nchi yetu haiwezi kuyafanya sasa hivi yanawezekana, na nitoe heshima kwa Watanzania wenzangu wafike kupata elimu hapa.